Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, bila shaka umzima wa afya kwa uwezo wake Allah. Na muda huu sasa, bila ya kupoteza, bila ya kuvuta, ni kukaribishe katika kipindi cha Wadhakir, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 2:30 usiku. Na kama tunavyofahamu kuwa kipindi chetu huwa kinakuwa na mada tofauti tofauti kutoka kwa mashehe zetu, ambapo lengo na madhumuni la mada hizo ni kutukumbusha, halikadhalika kutujuza kwa yale ambayo tutakuwa hatuyajui, hususan katika yale yanayohusiana na dini yetu hii tukufu ya Uislamu. Katika hayo leo hii insha Allah tunakwenda kukumbushwa jambo zito sana ambalo linanihusu mimi ninayezungumza, halikadhalika wewe ambaye unanisikiliza na kunitazama hivi sasa. Si nyingine bali ni mada inayokwenda kwa anwani isemayo tufanye kazi tuache kuombaomba. Tuache kuombaomba tufanye kazi. Ndicho kikubwa ambacho shekhe atakwenda kutukumbusha hivi punde. Na leo hii insha Allah tutakuwa naye Shekhe Hamza Ramadhani ambaye yeye ni mkurugenzi wa misikiti chini ya taasisi ya Al-Hikma Foundation, na leo atakuja kutukumbusha hilo. Kwa wale ambao wanafuatilia kipindi hiki, bila shaka watakuwa tayari wameshamfahamu Sheikh Hamza Ramadhan, kwa sababu kipindi hiki amekuwa ni mwenye kufululiza sana kuwa nasi katika kutujuza mambo mengi sana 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 sana. Hata wiki iliyopita pia alhamdulillah tuliweza kunufaika naye, na leo hii insha Allah tutaendelea kunufaika naye katika ile ambalo nimelitaja hivi punde. Tuko live na wadhamini wetu ni wale wale, kampuni kubwa kabisa ya Watercom ambayo chini ya brand yake kubwa ya afya tunakuwa ni wenye kudhaminiwa katika kipindi chetu hiki. Halikadhalika duka kubwa kabisa ambalo linahusisha uuzaji wa bidhaa za watoto, hapa nawakusudia Pure Kids Shop. Hawa wanapatikana mtaa wa Kipata jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kariakoo, lakini unaweza ukawacheki kupitia Instagram account yao ya Pure Kids. Jina langu naitwa Yahya Twaitin. Tuendelee sasa kumsikiliza shekhe baada ya kumsalimia ili tu tuweze kunufaika na kile ambacho leo hii atakuwa ametukusudia kutukumbusha. Sheikh Hamza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za tangu wiki iliyopita?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah kwa kuturuzuku siha njema na afya njema na kutukutanisha kama hivi, maana ni jambo la kumhimidi Allah tabaraka wa taala kutukutanisha katika kheri kama hivi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ni jambo jema
Naam, leo naona umetuandalia mada nzito sana. Tuache kuombaomba, tufanye kazi.
na tufanye kazi.
Mimi bila ya kupoteza muda shekhe, nikupe nafasi sasa ya kuweza kuwasalimia watazamaji na moja kwa moja tukumbushe, maana hata mimi nina kiu kubwa ya kutaka kulijua hili swala zima la kuacha kuombaomba na kufanya kazi.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma nas'aluka rizqaka alwasi'a fa in kana rizquna fi as-samaa fa anzilhu lana wa in kana fil ardi fa akhrijhu lana wa in kana ba'idan faqarribhu lana wa in kana qariban fayassirhu lana wa in kana qalilan fakaththirhu lana wa in kana qalilan fakaththirhu lana ya rabbal alamin. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'al al-hazna idha shi'ta sahala. Allahumma nas'aluka rizqan wasi'a wa ilman tayyiba wa amalan mutaqabbala. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma za ziada kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu mtazamaji wa Kishki TV, kwanza kabisa nipende kukuambia na kupenda kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na pia na kuamkua maamkizi ya kiiman, maamkizi ya watu wa peponi.
Sallallahu
Kwa kukuambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya hizo salamu, kama alivyotangulia ndugu yangu Yahya kuarifisha anwani ya muhadhara wetu wa leo, darsa yetu ya leo, na kile ambacho nimekiandaa kwa ajili ya nafsi yangu na kwa ajili yako ndugu mtazamaji, tutaenda kuzungumzia kuacha kufanya kuombaomba na kufanya kazi, au kufanya kazi na kuacha kuombaomba. Hakika ndugu yangu mtazamaji wa Kishki TV, laqad wajjaha shari'atu al-islamiyya wa hatha ala al-amal. Hakika imeelekeza sheria ya Uislamu na ikatuhimiza kufanya kazi. Imewahimiza watu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Wahathahum ala takasubi wa talabi rizqi. Na sheria ya Allah tabaraka wa taala imetuhimiza kufanya kazi na kutafuta riziki, kujitafutia kitega uchumi na kujitafutia mahitajio ya kila siku kwa wewe mwenyewe. Wabayanat lahum anna alkasba biliyadi khairun mimma yujma. Na pia hali kadhalika sheria ya Allah tabaraka wa taala ikaweka wazi kwamba mtu kufanya kazi kwa mikono yake ni bora na kutafuta mahitaji yake yeye mwenyewe ni jambo jema zaidi kuliko na kitu kingine, kama ambavyo sheria ya Allah tabaraka wa taala hadharat ashadda tahdhiran, imekemea kwa makemeo makali kabisa minal i'timadi ala tasawul, kunako na kuwa tegemezi, kuwa ombaomba, wastijdadi nasi watadhalluli bihim, na kuwategemea watu, kuwahitaji watu na kuwaomba, kuwanyoshea mikono kila siku na kuwahitaji kila siku. Lima yurithuhu min adh-dhullati wal mahana, kwa sababu kitendo cha wewe kuwa tegemezi kwa watu inadhalisha udhalili kwako wewe na pia kuonekana ni mtu duni na kutokuwa ni mwenye kuheshimiwa hapa duniani na huko akhera. Kwa hadithi sahiha alipokea alisimulia Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam walladhi nafsi biyadi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, namwapa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammadi iko mikononi mwake, la an ya'khudha ahadakum hablahu, akuchukua mmoja wenu kamba yake, fayahtatabu ala dhahrihi, akaenda kukata kuni na akazibeba mgongoni mwake hizo kuni, fayati bihi fayabi'ahu, akaja nazo hizo kuni kwenye mji kutoka kule porini, na akaja kwenye mji kuja kuziuza hizo kuni ambazo amezikata kwa mkono wake. Huyu mtu Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayakulu minhu, akala kutokana na kile kipato alitakachokipata kwa kuuza kwake kuni. Wayatasaddaqu minhu, na sio tu amekula, bali huyu mtu amekinai na akaridhika, akamshukuru Allah kwa kile alichokipata, na akatoa sehemu fulani ya kile kipato chake akatasaddaku. Huyu mtu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairu lahu min an yati rajulan a'tahu Allahu min fadlihi fayazaluhu. Huyu aliyeenda kukata kuni porini akaja kwenye mji akaziuza, na kwa kuuza kwake akanunua chakula akala yeye na familia yake, na akabakisha kiasi akatoa sadaka. Huyu ni mtu bora sana kuliko yule ambaye ameenda kwa tajiri, yule aliyopewa fadhila na Allah tabaraka wa taala, ameenda kwa yule mwenye nacho, mwenye uwezo, akamuomba, akamwambia, wewe, mimi nimekuja kwako, sina chochote nyumbani kwangu, watoto wangu wamelala njaa, mke wangu kalala njaa, sina hichi sina kile. Huyu sio bora, bali aliye bora ni yule aliyeenda kukata kuni na mkono wake, akarudi katika mji akaziuza zile kuni na akala kupitia chumo la lile kuni alizozikata kwa mkono wake, kuliko na mtu ambaye ataenda kwa tajiri Mwenye uwezo akaenda kumlilia shida zake. Laqad amara Allahu ta'ala almu'minina bitarki albai'i washira wattijara sa'at adai as-salah. Allah tabaraka wa taala amewaamrisha waumini waache kuuza na kununua wakati itakaponadiwa siku ya Ijumaa, kwenda katika ibada ya swala ya Ijumaa. Wa dhamma man yashtaghilu bitakasubi fi dhalika alwaqt, na kisha akasema, akamkemea yule ambaye ataendelea kufanya biashara baada ya kuadhiniwa swala ya Ijumaa au wakati wa swala. Wa adhina lahum bilintishari wa talabi rizqi baada adaiha. Lakini hivyo sio hivyo tu, akatuamrisha Allah tabaraka wa taala, ikishamalizika swala tunatakiwa tuondoke msikitini, tuache kufanya ibada ya kumwomba yeye na kutawanyika katika ardhi kuanza kuitafuta hiyo riziki ambayo Allah tabaraka wa taala ametuwekea. Allah anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khair. Enyi mlio muamini Allah tabaraka wa taala, itakaponadiwa swala ya Ijumaa acheni kuuza na kununua, na hilo ndio jambo jema kabisa. Kisha Allah akasema wa idha qudhiyatis sala, itakapomalizika sala, fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, tawanyikeni katika ardhi na tafuteni fadhila za Allah tabaraka wa taala. Mwanachuoni mkubwa ambao ni katika wafasiri wakubwa wa Qur'ani tukufu, Sheikh Al-Qurtubi au Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu rahmatan wasi'a, qala, anasema kunako na tafsiri ya aya hii fa idha qudhiyatis salah fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, itakapomalizika swala na tawanyikeni katika ardhi kutafuta fadhila za Allah. Hadha amrun ibaha, hii ni amri ya kutohalalishia. Ai idha faraghtum min as-salati fantashiru fil ardi litijara, mtakapomaliza swala tawanyikeni katika ardhi kwa ajili ya kufanya biashara. Watasarufu fi hawaijikum, na kutawanyika kwa ajili ya kujitafutia mahitaji yenu na kujikimu kimaisha. Wabtaghu min fadlillah, na Allah alivyosema wabtaghu min fadlillah, tafuteni fadhila za Allah, ay min rizqihi, na tafuteni riziki ya Allah baada ya kumaliza ibada ya swala tano. Kwa hiyo itakapokuwa imeisha swala, usibakie msikitini ukawa unafanya adhkari na nyiradi mbalimbali, bali Allah ametuamrisha huko huko tunakoenda kufanya kazi ya kutafuta riziki, wadhkurullaha kathira, tunatakiwa tuambatanishe na kumtaja Allah tabaraka wa taala. Kumtaja Allah haijaamrishwa tumtaje tukiwa msikitini, bali tumtaje kule kule tutakapokuwa tunafanya ibada. Allah anafahamu sisi ni wahitaji na anafahamu tunahitajika tufanye kazi, akawa ametuamrisha tunapomaliza swala tusibakie msikitini, bali tuondoke tukatafute riziki, na huko tuliko tutakapokuwa tunatafuta riziki tuendelee kumtaja Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, anasema Sheikh, wabayana Allahu taala fi kitabihi alkarim anna al'amal lilkasbi al'aishi wa tahsili ma la budda minhu kana da'abu anbiya'illah. Na Allah tabaraka wa taala pia ametufafanulia kuwa kufanya kazi na kutafuta riziki, hii ilikuwa ndio desturi na tabia ya manabii wa Allah tabaraka wa taala. Hawakuwa manabii wanateremshiwa riziki kutoka mbinguni, pamoja na kwamba wao ni waja wema, wao ni wacha Mungu zaidi, wao wanamkumbuka Allah zaidi, wao ni wafanya ibada zaidi ya sisi. Hum atqa nas wa akhshana lillahi azza wa jalla. Manabii wote ni wacha Mungu na ni wenye hofu zaidi kuliko yoyote katika sisi. Lakini pamoja na hivyo Allah tabaraka wa taala ametutajia ya kuwa walikuwa wanaitafuta riziki wao wenyewe kwa mikono yao, na hiyo ndio desturi yao. Allah anasemaje? Wama arsalna qablaka min almursalina illa annahum la yakuluna at'ama wa yamshuna fil aswaq. Allah anawaambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuambia umma wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatujapatapo kutuma kabla yako mtume wala nabii, illa annahum, isipokuwa hawa mitume na manabii, la yakuluna ta'ama, walikuwa wakila chakula.
Na hicho chakula hawakili tu kwa kushushiwa mbinguni, Wayamshuna fil aswaq, tena wanakitafuta kwa kutembea masokoni kufanya biashara na kuuza na kununua na kufanya kazi mbalimbali, ili kupitia hiyo kazi wanapata riziki yao. Ni Suratul Furqani aya ya 20. Al-Imam Al-Qurtubi kwa kuifasiri hii aya anasema hadhihi al-aya aslun fi tanawul al-asbab wa talab al-maash. Hii aya imetuonyesha ya kuwa inatakiwa kila mmoja wetu awe na sababu ya kitega uchumi, awe na sababu ya kutafutia riziki yake, sio kukaa kuinua mikono peke yake, bali unatakikana utoke ukaitafute hiyo riziki, kama ni kufanya kazi, kama ni kufanya biashara, kama ni kuajiriwa, kama ni kufanya utumishi wowote, ili muhimu umefanya kazi, kwa kazi hiyo unalipwa au unapata malipo au unapata kideka uchumi, kama ni kulima, kama ni kuwa fundi, kama ni kuwa ni mfanyakazi wa aina yoyote ambayo ni ya halali, wewe unatakikana ufanye. Bitijarati wa sanaa, kwa kufanya biashara na kufanya ufundi mwashi, ufundi carpenter, ufundi wowote ambao unakuwa unahusiana na wewe kutumia mikono yako, wa ghairi dhalika, na mengineyo katika sababu za wewe kutafuta riziki. Waqala Ibn Kathiri rahimahullahu ta'ala, na Ibn Kathiri pia katika aya hii pia anasema yaqulu ta'ala mukhbiran an jami'i man ba'athahu min ar-rusuli al-mutaqaddimin la annahum kanu ya'kuluna ta'ama wa yahtajuna ila at-ta'adhi bihi wa yamshuna fil aswaqi litakassubi wat-tijara. Allah anatufahamisha kunako manabii wake na mitume wake, wale ambao wameshatumwa na Allah waliotangulia, ya kuwa hakika hawa manabii walikuwa wakila chakula na walikuwa wanatafuta mahitaji yao ya kila siku, wanatembea masokoni kwa ajili ya kutafuta vitega uchumi kwa biashara na mengineyo. Walaisa dhalika bimunafin lihalihim wa mansibihim. Na kitendo hicho cha hao manabii wa Allah kwenda kwao masokoni, kwenda kufanya biashara, kwenda kutafuta riziki, kwenda kutafuta vitega uchumi, havipingani na wala haviepukiki. Yani kwa maana ya kwamba haimaanishi kwamba wamepingana na kazi yao waliopewa na Allah tabaraka wa taala ya unabii, wala haidunishi unabii wao, wala haifanyi kwamba wao hadhi yao na heshima yao kushuka kwa wao kutafuta riziki na kwenda sokoni kufanya kazi. Haya ni maneno ya mwanawachuoni mkubwa mfasiri wa Qur'ani Ibn Kathir rahimahullah. Fa inna Allah ta'ala jalla wa ala lahum minasimati alhasana wasifati aljamila. Allah amewapa manabii na mitume sifa zilizokuwa nzuri na hadhi zilizokuwa nzuri, wal aqwalul fadhila, na maneno mazuri, wal a'malul kamila, na matendo mazuri, wal khawariqil bahira, na uwerevu na uvumbuzi, wal adillatul qahira, na dalili zilizokuwa zenye hoja, ma yastadilu bihi kullu dhi lubbin salimin wa basiratin mustaqima ala sidqi ma ja'u bihi min Allah, kile ambacho itaonesha kwamba hawa wametumwa na Allah tabaraka wa taala, walikuwa na sababu zote. Lakini pamoja na hivyo, Allah amewaamrisha watafute riziki zao kwa mikono yao. Ikiwa manabii wa Allah tabaraka wa taala waliotumwa na Allah na kupewa jukumu la kusimamia na kueneza ujumbe wa Allah wametafuta riziki zao kwa mikono yao, sembuse mimi na wewe, kila mmoja wetu tunatakiwa tumtafute riziki zetu kwa mikono yetu. Haimaanishi kwamba wewe ukiwa ni mfanya ibada, ukiwa ni mcha Mungu, kwa eti riziki yako itakuja kutoka mbinguni. La, ingekuwa hivyo basi manabii ingeshushwa moja kwa moja kwa manabii lakini haikuwa hivyo. Allah ametaka watu wafahamu kwamba hawa ni wanadamu wenzao na wana maumbile kama ya kwao na wana mahitaji kama ya kwao, lakini wanamcha Allah tabaraka wa taala. Wadhifa wa wao kuwa ni manabii haijawatoa kwenye hali ya kutafuta riziki, wala haijawaepusha katika hali ya wao kupambana kutafuta riziki zao, ili wewe usije ukaona kwamba mbona wao riziki zao zinashuka mbinguni na sisi tunazitafuta, wao wameandaliwa mazingira ya kuishi kuliko sisi. La, hili linatakiwa lifahamike kwa watu wote kwamba swala la kutafuta riziki ni la kila binadamu, na ndivyo hata ndege hawajashushiwa riziki na Allah tabaraka wa taala kutoka mbinguni, bali wametakiwa watoke. Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia, lau kuntum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, lau sisi tungelikuwa tunamtegemea Allah, yani ukweli na uhalisia wa kumtegemea Allah, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, Allah angelituruzuku kama anavyoruzuku ndege. Je, ndege wanashushiwa riziki kutoka mbinguni? La. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka wazi, taghudu khimasa wa taruhu bitana, anatoka ndege kutoka kwenye kiota chake, hana cha shirika wala hana kampuni wala hana, si mtumishi wa serikali wala wanani, anatoa sababu, anaenda kutafuta hiyo riziki, anaenda kuitafuta huku na kule. Wataruhu bitana, anarudi akiwa ameshiba. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tutoke na tuitafute riziki kwa mikono yetu na kwa nguvu zetu, ili Allah tabaraka wa taala aturuzuku. Wa akhbara jalla wa ala an Daudi alayhi salam biqaulihi jalla sha'nu, Allah ametufahamisha kunako Nabiyullahi Daud anasemaje? Wa'allamnahu sana'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fahal antum shakirun, na tukamwelimisha namna ya kutengeneza yale majoho ambayo wanayavaa au makombati kwa lugha ya haraka ambao wanavaa wale wapambanaji katika vita. Allah amempa elimu hiyo na yeye akawa anatumia hiyo fani ya kutengeneza makombati. Natumia lugha hii ili uweze kunielewa kwa haraka, kwa sababu zama hizo hayapakuwa na makombati, bali walikuwa wanatengeneza ya kutokana ima na vyuma ima na vitu vigumu, hali kadhalika vyovyote itakavyokuwa. Lakini Allah alimpa Nabiyullahi Daudi elimu fani, akawa ni mtu ambaye anaweza akatengeneza hivyo vitu, na kupitia huo ufundi wa utengenezaji wa ufumaji wa yale makombati akawa anayauza na kupata kitega uchumi na kupata riziki yake ya kila siku. Yaqulu al-Imamu al-Qurtubi rahimahullah, hadhihi al-aya aslun fi ittikhadhi as-sana'i wal asbabi. Hii aya ni asili, ni msingi wa kutuonyesha kwamba tunatakiwa tuwe na sababu ya kuwa sisi ni wafanyakazi mafundi na kuchukua sababu. Wa huwa qawlu ahlul uquli wal awliya wa ulul albab, na hii ndiyo kauli ndiyo ya wenye akili timamu na watu wenye upeo, kwa maana kila mtu anatakikana afanye kazi. La aqulu aljahala alaghbiya alqailina bi anna dhalika inama shuria lidhuafa. Hasemi Sheikh, anasema Sheikh Al-Qurtubi, hasemi kwamba hazungumzi kama wanavyozungumza wasiokuwa na ufahamu kwamba watu wanatakikana wamuombe tu Allah pasipo kutoa sababu. Hapana, bali anasema watu wenye akili timamu, watu wenye upeo, watu wenye muono, wenye maono mazuri wanasema kwamba tunatakiwa tufanye kazi na tupambane kuitafuta riziki yetu. Na anasema waqad akhbara Allahu ta'ala an nabiyihi Daud alayhi salam annahu kana yasna'u duru'. Ametufahamisha Allah kuwa Nabiyullahi Daudi alikuwa anatengeneza hayo makombati. Wal khawd wa kana yaakulu min amali yadihi, na alikuwa akila kwa kazi ya mikono yake. Wa kana Adamu harranan, na Nabiyullahi Adam pia alikuwa ni mfanyakazi. Wa Nuhu najaran, na Nabii Nuhu alayhi salam alikuwa ni fundi kapenda. Wa Luqmani khayatan, na Luqmani alikuwa ni mfumaji. Wa Talut dabbaan, na Talut yeye alikuwa anasindika ngozi. Wakila sakahu fasana'atan yakfi biha al-insanu nafsahu anin nas. Akasema inatosha mtu kufanya kazi chochote kile atakachokifanya isipokuwa atafute riziki yake ambayo itamzuia yeye kuomba watu. Wa anil Miqdad ibn Ma'di Karbi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kutoka kwa Miqdad, Allah mwenye radhi, anasema amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma akala adam ta'aman ma akala ahadan ta'aman qattun khayran min an yakula min amali yadihi, hajapatapo mwanadamu kula chakula kikawa ni bora kuliko kile alichokula kwa kazi ya mikono yake. Wa inna bani wa anna Nabiyullahi Adam, Nabiyullahi Daud, na hakika Nabiyullahi Daud kana yaakulu min amali yadihi, alikuwa akila kwa kazi ya mikono yake mwenyewe. Rawahu al-Bukhari, na hadithi hii ipo kwa Bukhari. Na ni kwa nini hapa ametajwa Nabiyullahi kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na kwenye aya tukufu? Kwa nini tumemtaja hapa, hatujawataja wengine? Alhikmatu fi takhsisi Daudi bidhikri kama yaqulu al-Hafidh bin Hajar, hekima ya kutaja Nabiyullahi Daudi ni kama alivyosema Ibn Hajar al-Asqalani, anna iktisarahu fi aklihi ala ma ya'maluhu biyadihi lam yakun min alhaja, yeye kula kwake kwa kazi ya mikono yake haikuwa ni kwa sababu alikuwa ni mhitaji sana, la, bali alikuwa yeye ni mfalme, alikuwa na uwezo wa kuamrisha wafanyakazi wake, watu wa mji wake wampe chakula na wamtafutie, lakini pamoja na hivyo hakufadhilisha watu wao wanamletea nyumbani kwake, bali akafadhilisha atoke afanye kazi na ale kutokana na mikono yake. Hii ni kuonyesha kwa pamoja na kwamba alikuwa na vitendea kazi vyote, yeye ni mfalme, anaweza kaamrisha watu wakaenda mashambani wakalima, wakafuga mifugo, wakamletea kinachotokana na mifugo, wakamletea kinachotokana na mashamba, wakamletea aina zote za matunda, lakini hakutaka kufanya hivyo. Akawa ni yeye mwenyewe kwa mikono yake, akawa ni mwenye kutafuta riziki kwa mikono yake. Inaonyesha kwamba kutafuta riziki kwa mikono yako ni bora zaidi kuliko mtu kukaa na akanyosha mikono kuwaomba watu, kwani hii ni udhalili na ni uduni ambao hatutakiwi kuufanya, na tunatakiwa tupambane namna yoyote itakavyokuwa, ili muhimu tunachokifanya ni cha halali, amekihalalisha Allah tabaraka wa taala. Kutafuta hata kama kinatafuta kinapatikana kwa hali ngumu, kinapatikana katika mazingira magumu, ni bora kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni bora kuliko wewe kunyosha mkono ukamwomba mtu, kwani hiyo ni fedheha na ni udhalili na ni unyonge na kuonyesha kwamba wewe umeshindwa hata kujitafutia riziki yako. Hicho kitu sio kizuri, bali Uislamu umetufunza sisi kutafuta maendeleo zaidi na kuijenga dunia na kujijengea familia zetu, kuzitafutia riziki zao, kuwatafutia mahitaji yao ya kila siku. Na ndio maana Uislamu ukampa majukumu mwanaume aihudumie familia yake, na yeye mwenyewe ndio atakayeulizwa kunako na familia yake, kwa sababu yeye ndiye ambaye amesimikwa majukumu hayo. Ndugu mtazamaji, hakika kumekuja katika Sahihi Muslim hadithi aliisimulia Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Alikuwa Zakaria, yeye ni najaran, fundi vyuma, na alimamu nao anasema fihi jawazu sanae wa anna najara la tusqitu almurua. Kunayo dalili ya kwamba tunatakiwa tuwe ni mafundi, na mtu kuwa ni fundi vyuma haimfanyi kuwa ni duni, bali ni jambo jema ambalo, na sio hivyo tu, manabii wote wamefanya kazi, na hata masahaba Allah au radhi walikuwa wanafanya kazi kwa mikono yao. Huyu ni Abdurrahman ibn Aufi, Allah amwie radhi. Yeye alivyohama kutoka Maka kwenda Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfanya alimchagulia sahaba awe ni mtu wake wa karibu, lakini pamoja na ule ukaribu, yule ambaye aliteuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam waambatane naye, wawe naye karibu kwa sababu ndio mwenyeji wake, aliwahi kumwambia kwamba bwana, mimi ninacho kiasi kikubwa cha mali ambacho nilicho nacho, na sio tu mali, ninaye mke hapa, ninaye wake wawili. Angalie katika utakayempenda na mali kiasi utakachotaka, mimi nitakuigea.
Kamwambia Allah kubariki kwa familia yako na mali yako, na mimi ninachotaka tu kwako wewe nionyeshe soko liliko, mimi nitaenda kupata kujipambania mwenyewe, nitatafuta riziki yangu. Leo hii ingekuwa mimi na wewe umeenda kwa tajiri fulani ambayo ana mali kiasi alichonacho kikubwa tu, najua hapa nikichota nimeondoka kuwa na mimi ni tajiri. Ungesemaje?
Ungeona mteremko hapo.
Bila shaka ungesema bwana mimi nachukua hichi, na ungeanza kujichagulia kwenye mavieti kule, kwenye majumba fulani, magorofa alivyonayo. Lakini huyu sahaba alikuwa amekinai na alikuwa anajitambua na alikuwa anafahamu kwamba riziki nitakiwa nitafute mimi mwenyewe. Hakumwambia kwamba mimi naomba kitu fulani, akamwambia barakallahu laka fi ahlika wa malika dullani anisuq, Allah kubariki familia yako, naam umenipa ruhusa nichague moja ya wake zako, lakini pia umenipa ruhusa nichague mali zako. Allah kubariki familia yako na pia Allah kubariki mali yako. Mimi ninachotaka tu nionyeshe soko liliko. Na bila na cha kushangaza huyu bwana baada tu ya wiki mbili ya kuonyeshwa soko, alichokifanya ni nini? Akabarikiwa na Allah tabaraka wa taala, akapata biashara. Kwa biashara hiyo akaoa, na kwa biashara hiyo akapata sehemu ya kuishi. Alivyorudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume akamshangaa, mbona umebadilika, unaonekana umenawiri, kulikoni? Mbona unaonekana pia kuna alama alama kama za mtu aliyooa? Akamwambia naam, mishaoa. Akamwambia basi aulimi walau bishata, hebu fanya kiwalima angalau hata cha mbuzi mmoja ambaye itatangaza hiyo ndoa yako. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji wa Kishki TV, nikimalizia, tunatakikana tupambane, tufanye kazi kwa mikono yetu na kutafuta riziki kwa mikono yetu, kujitafutia nafsi zetu, kutafutia familia zetu, kuwatafutia watoto wetu na kuweka akiba kwa ajili ya familia yetu, familia zetu na kwa ajili ya sisi wenyewe. Pale ambapo tutafika mahala, kama Allah atatupa umri wa kufika mahala hatuwezi kutoka, angalau uwe na chochote ambacho kinaweza kikawa ni sehemu ya kukutetea katika kipindi hicho utakapokuwa wewe ni dhaifu. Hatuwezi tukasema tukawa na ilmu lghaib, lakini tunatakiwa an natakhidha al-asbab, kuchukua sababu za msingi, kwa sababu tumepewa akili, tumepewa upeo, tumepewa ufahamu, hivyo tunatakikana tujiwekee tahadhari. Wa ila huna as'alu Allah jalla wa ala an yarzuqna ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Nas'alu Allah jalla wa ala an yarzuqna afdala min arrizqi wa awsa'a minhu, wa in kana rizquna fi as-samaa an yanziluhu lana, wa in kana fi al-ard an yukhrijahu lana, wa in kana ba'idan an yuqarribahu lana, wa in kana qariban an yuyassirahu lana, wa in kana qalilan an yukaththirahu lana, wa in kana qalilan an yukaththirahu lana, wa in kana kathiran wa an yubarikahu lana, wa in kana qariban an yuyassirahu lana. Tabaraka wa ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivi ndivyo ambavyo Sheikh Hamza Ramadhani anaikamilisha mada yake hiyo, lakini pia niwaombe radhi watazamaji, tulitamani sana tuwe na segment ya pili ya kuweza kuwaruhusu kuuliza maswali, lakini kwa leo tunaomba mtuie radhi, hatutakuwa na segment hiyo kutokana na sababu ambazo haziwezi kuzuilika. Jina langu naitwa Yahya Twaitin. Nikushukuru mtazamaji wetu ambaye umekuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Alkadhalika niwashukuru mafundi mitambo kwa kuhakikisha kwamba kipindi kinakwenda vyema kabisa. Lakini pia nimshukuru shekhe wetu, mwalimu wetu Sheikh Hamza Ramadhan kwa kuweza kutuandalia mada nzuri. Bila ya shaka tumenufaika pakubwa sana. Kubwa zaidi ni kufanyia kazi lile ambalo ametukumbusha. Tuache kuombaomba, tufanye kazi. Hilo ndilo ambalo ametuacha nalo leo hii. Wadhamini wetu tuwashukuru nao pia kwa shukrani za dhati kabisa. Kampuni ya Watercom chini ya brandi ya maji safi kabisa ya kunywa, maji ya afya, halikadhalika Pure Kids Shop ambao ni wauzaji wa vifaa ambavyo ni mahitaji ya watoto yote ambayo unayajua wewe kwamba kuanzia mabegi ya shule, viatu, mikanda, nguo, Kila ambacho unahisi hili ni hitajio la mtoto wangu, basi suluhisho ni Pure Kids Shop. Ulikuwa nami Yahya Tuitini kutokea hapa hapa Kishki TV, nuru ya dini yako.
Kishki TV, nuru ya dini yako.